Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge, mbunge wa Kilwa Kusini, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imekuwa ikitekeleza sera yake ya elimu bila malipo au maarufu kama elimu bure kwa misingi ya kuwapunguzia gharama wazazi au walezi wa vijana ambao wanasoma katika shule zetu za sekondari hapa nchini. Hata hivyo, bado kumekuwa na michango kadhaa katika shule zetu za umma ikiwemo michango ya ulinzi, michango ya shajara pamoja na michango ya chakula. Je, serikali haioni umuhimu wa kupitia upya sera hii ili hii michango ambayo nimeainisha, ambayo kimsingi inabebwa na wazazi au walezi, iwe ni jukumu la serikali kwa dhana ile ile ya kuwapunguzia gharama wazazi au walezi wa vijana wetu? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala Mheshimiwa Kasinge, mbunge wa Kilwa Kusini na mkuu wa wilaya mstaafu, kama ifuatavyo. Serikali inaendelea kutekeleza sera ya elimu bila malipo, bila ada, kwa lengo la kuondolea adha wazazi ya kuwa na michango mingi na ile michango holela. Michango holela. Fedha kila mwezi serikali yetu inapeleka fedha kwenye halmashauri kwa ajili ya kuwezesha shule zetu za sekondari, wale wakuu wa shule na uongozi wa shule kuweza kutumia kwenye maeneo ambayo walikuwa wanatarajia sana kupata michango kutoka kwa wazazi, ili wazazi wa maeneo hayo wasichangie, badala yake wazazi waendelee kusimamia maboresho ya mtoto mwenyewe kwenda shule kwa kumnunulia sare, viatu na vitu vingine. Sasa niliposema michango holela, tuna ile michango holela ambayo labda walimu wanasema njoo kesho na milioni na shilingi 200, 1000, 500 ambazo zinakera kwa wazazi. Hiyo tumeidhibiti na tumepiga marufuku na haipo kabisa. Na kama iko tulishatoa maelekezo, na hapa pia nitatoa maelekezo. Sisi tunaruhusu michango rasmi inayokwenda kufanya shughuli za maendeleo. Shule za msingi, shule za sekondari, hizi ni shule za wananchi. Kila kijiji kina shule ya msingi na kinasimamiwa na kijiji chenyewe, na tumeunda kamati ya shule kwa shule za msingi. Sekondari ziko kwenye kata, tumeunda bodi ya shule na inamilikiwa na kata kwenye vijiji vitatu, vinne au vitano. Ndio anasimamia, na mtendaji wa kata ndio kiongozi wetu anayesimamia maendeleo ya shule. Inapotokea labda choo kimebomoka, hatuzuii wazazi kukaa na kukijenga kwa kuchangia na kujenga, hiyo michango ya maendeleo. Ingawa michango hii pia tumeiwekea masharti kidogo kwamba anayetakiwa kusimamia michango hii ni mkuu wa wilaya pekee au yeyote ambaye mkuu wa wilaya amemchagua kusimamia. Tunaogopa sasa watu kuchangisha kule holela, ndio kwa sababu nisema michango holela. Kwa hiyo basi serikali inaendelea kufanya mapitio ya sera hii ili kuwezesha mzazi kupata unafuu zaidi wa kutoa michango kwa ajili ya maboresho ya shule zetu. Lakini pia bado hatuondoi nafasi ya uwajibikaji wa wananchi kwenye shule zao katika kufanya maboresho. Na niposema mkuu wa wilaya mstaafu, najua hili umelisimamia vizuri sana ulipokuwa mkuu wa wilaya kabla hujawa mbunge. Na kwa hiyo serikali tunaendelea kusimamia haya, na nitoe wito kwa wakuu wa wilaya wote nchini kwenye halmashauri zao kusimamia kutokuwepo kwa michango holela inayokera wananchi na kushindwa kufanya shughuli nyingine na badala yake kwa kusababisha wanafunzi wanaondolewa shuleni. Hiyo tulishapiga marufuku kabisa. Lakini pia wakurugenzi wa halmashauri kuhakikisha wanatuhudumia hizi shule, lakini na kuweka mpango mzuri kwenye maeneo ambayo yanahitaji pia halmashauri isimamie kupitia bajeti zao, kama ni lazima kuzungumza na wazazi, lakini wazazi wenyewe kupitia kamati zao wafanye maamuzi.
Haya ndio ambayo kwa sasa tunayasimamia, lakini uhakikishie tu Mheshimiwa Spika kwamba ombi la Mheshimiwa mbunge la kufanya maboresho ya sera yetu, hayo tumepokea na tuyafanyia kazi.